Kwamba albamu hii kweli italeta mabadiliko yoyote katika industry ya sanaa?
Oh yes, sana, kwa sababu ukiangalia RJ kashirikiana na wasanii tofauti tofauti kutoka sehemu duniani. Umeelewa sijui? Sio kitu kidogo kuweza kuchukua wasanii wa South Africa, wa Nigeria, wa nchi tofauti tofauti kuwakutanisha. Umeelewa sijui? Kachukua wasanii wa Bongo pia. Pengine ingekuwa ni ngumu hata kufanya kazi na wasanii wengine, lakini ikaweza kuwa link. Anaweza kupata msanii wa Nigeria akafanya na msanii mwingine. Kwa mfano mimi hapa na Khaligraph, mimi sikujua kama atafanya ngoma na Khaligraph, Khaligraph hakujua kama atafanya ngoma na mimi. So ni kitu kizuri kwake, kachanganya flavors za wasanii tofauti.
Okay, Rayvanny, tunaona Wasafi Festival ya Mwanza haukuwepo, ulikuwa Dubai.
Oh yeah.
Ni kitu kizuri kwa sababu pia unafanya show kwa ajili ya kutangaza muziki wako, lakini watu wanaongelea kwamba kwa wale mashabiki zako kukosa ile ladha yako ya Rayvanny.
Oh yeah.
Yaani watu wamekuwa wakiongelea tofauti kwamba awamu hii bwana mmeamua kuwasaliti mashabiki zenu. Wewe unaizungumziaje?
Ano, ujue Wasafi Festival ni ile au sio bana? Ni wasanii wote ambao wanatakiwa wawepo. Yaani kwamba sio tu Wasafi. Ifike time kuna show anakuwa Diamond hayupo, wasanii wengine wapo. So lazima kwamba wawepo Wasafi wote ndio hiyo Wasafi Festival. Wasafi Festival wanaweza wakapo wasanii hata wengine tu, hata Wasafi wote wasiwepo. Yaani msanii hata mmoja wa Wasafi asiwepo afu ikawa Wasafi Festival. You got my point? Ni yetu sote kwamba kuanzishwa kwa Wasafi Festival haikuwa tu kama najia wasanii Wasafi tu. Tena watu wanasema Wasafi tunapata favor. Mimi naweza nikakwambia wasanii wengine wanaweza wanapata favor zaidi kuliko hata sisi. You got my point?
Au
Kwamba hujanielewa point yangu. Yaani kwamba Wasafi Festival isionekane kwamba okay ni Wasafi Festival kina Diamond, Rayvanny, Harmonize, wote kwa kina Kwendalino, kwa kina nani. Sio must. Ni tamasha kama matamasha mengine. Nipo mimi sipo, Diamond yupo, huyu fulani hayupo, lakini wasanii wengine wapo. So ni yetu sote kwamba ni wasanii wote. Ningefurahi ungesikia bana, kwa nini sikumuona msanii fulani, kwa nini sikumuona msanii fulani, kwa nini sikumuona msanii fulani, lakini sio lazima awepo msanii wa WCB.
okay. Okay, hiyo swali ambalo limetoka muda mrefu, baadhi ya wasanii wameongea kwamba wanaona Wasafi Festival kama imewafavor wasanii wa WCB zaidi kwa kuacha wasanii ambao wako nje ya WCB, kwa sababu wasanii ni wengi.
Oh yeah.
Ukiangalia wasanii ambao wanachukuliwa nje ya WCB ambao wanaenda Wasafi Festival ni wachache kulingana na wasanii ambao wako nje, na ile ni la watu wote.
Ile ni Wasafi Festival lakini sio wasanii festival. Ingekuwa wasanii festival basi wasanii wote tutajaa pale, yani tutaanza kuimba siku tatu playlist. Maana wasanii wako wengi mzee, huwezi kuchukua wasanii wote. Hamna tamasha linalofanya hivyo duniani. Yaani ukiona hata kama kuna show sijui Essence Festival, sijui kuna zile Fanex Festival, haiwezi kuchukua wasanii wote. So wao Wasafi wana choose kwamba okay, tutachukua wasanii hawa, hawa tutawaacha. So anakaa Diamond anachagua. Unajua watu wanafikiriaga akiwaza Wasafi Festival wanaona okay, atakuwa amekaa Diamond anachagua list ya wasanii. No, ni team ya watu wengine ambao wanapata riziki kupitia Wasafi Festival, nao wana choose. Sio tunakaa sisi sasa hapo ama unaonaje hapo? Mimi hapo nani hapo? No, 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 no. Ni kitu ambacho kishakuwa cha watu. Kuna watu ambao wamekuwa wanasimamia vitu hivi. Kuna watu wanafanya kazi Wasafi kama anavyofanya mimi. Kitengo chake tu yeye anachagua watu, okay, mimi nafikiri huyu atafaa, huyu atafaa. Sio kazi ya Diamond tena. Diamond sometimes anaweza akachoose hata wasanii wake akamwambia no, huyu hatuwezi kumweka, tutamweka huyu. Unaweza ukapendekeza, lakini sasa tayari ishakuwa ni timu kubwa, wanafanya kazi watu wengi tena. Ishakuwa tena sio kitu.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.